Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo zimetendeka muda mchache ambazo umeweza kupita. Kuna ndege moja ambayo imepata ajali kubwa kule maeneo ya Malindi, katika eneo moja ambalo linajulikana kama Kwachocha, katika barabara ya kutoka kule Mombasa kuelekea kule Malindi. Ndege ambayo inasemekana imeanguka na kuteketea mpaka hakuna chochote ambacho kimeweza kuokolewa. Wale watu ambao walikuwa ndani ya ile ndege, hakuna hata mmoja ambaye, mtazamaji wangu, ameponea ile ajali ya ndege ambayo imetokea tu ghafla, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia ile ajali itatokea. Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo tunazipata kutoka kwa watu ambao wameshuhudia vile ambavyo hii ajali ya ndege imetendeka, ni kwamba hii ndege ilikuwa inajaribu kutua katika ile barabara ya kutoka Mombasa kuelekea kule Malindi, lakini mtazamaji, ile ndege ikashindwa, na kwa hivyo ikalazimika kuanguka kando ya barabara, ikawaka moto na kusababisha maafa ya watu ambao bado idadi yake haijaweza kujulikana. A light aircraft crashed and burned in the Kwachocha area of Malindi on Friday, January 10th, 2025. The incident occurred in the afternoon along the Malindi-Mombasa highway. Eyewitnesses report that the plane crash landed on the side of the highway and caught fire upon impact. Emergency services responded promptly, but the extent of casualties remains unconfirmed at this time. Authorities are expected to conduct a thorough investigation to determine the cause of the Malindi crash to implement measures to enhance aviation safety in the region. Mtazamaji, kwa hivyo mpaka sasa haijulikani ni watu wangapi ambao wameweza kuiaga dunia kutokana na ile ajali ya ndege. Lakini katika yale mandhari ya ile ajali ya ile ndege, mtazamaji, kuna watu kadhaa ambao walionekana ya kwamba waliangukiwa na ile ndege. Kuna mtu mmoja wa bodaboda pamoja na abiria ambao ile ndege ilikuja kuwaangukia vichwani wakati ilikuwa inajaribu kutua kabla ya kushika moto na kuanza kuchomeka. Kwa hivyo tayari kuna visa viwili ambavyo vimeweza kuripotiwa kuhusiana na haya mauaji ambayo yamesababishwa na hii ajali ya ndege ambayo imetendeka kule Kwachocha, eneo la barabara ya Malindi kuelekea kule Mombasa. Na pia mtazamaji, inasemekana kuna wanafunzi wa shule ambao walikuwa kwenye ile barabara kabla ya ile ajali haijatendeka. Na kwa hiyo bado tunasubiria mengi zaidi kutoka pale kwenye ile eneo la mkasa ama mahali hiyo ajali ambapo imeweza kutendeka siku ya leo, ili tujue ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha yao, wale ambao walikuwa ndani ya ile ndege na pia wale ambao walikuwa lile eneo ambalo ile ndege imekuja kuanguka. Lakini mpaka sasa kuna wale wawili ambao imeweza kuthibitishwa kwamba wameiaga dunia, yule mtu wa bodaboda pamoja na abiria wake baada ya kuangukiwa vichwani na ile ndege siku ya leo. Mtazamaji, habari zinasema ya kwamba wao wamepata mauti yao siku ya leo, na kwa hivyo wamepelekwa mochari na Mtazamaji, pia maofisa wa kuzima moto wako pale kuhakikisha kwamba wanazima moto usije ukaenea na kusababisha ajali zaidi kwa yale majengo ambayo yako pale. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari kutoka kule Malindi na kukuelezea ni kitu gani ambacho kilisababisha hii ndege iweze kupata itilafu na hatimaye kutaka kutua kwa ghafla kusababisha kule kutua kwake kwa njia ambayo isiyofaa na hatimaye ikapata ajali, kwa sababu inasemekana ya kwamba kulingana na vile ambavyo ile ndege imekuja kutua, ilitua kwa nguvu na ghafla, na kwa hivyo ile impact ndio imesababisha ile ndege ikawaka moto na hatimaye ikaweza kuchomeka mpaka majivu. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hivi visa vya hizi ajali za ndege ambazo vimekuwa vikishuhudiwa hivi karibuni, sio hapa Kenya peke yake mtazamaji, pia kuna nchi zingine kama kule South Korea hivi majuzi ndege iliua watu zaidi ya 170 ikijaribu kutua tu kama hii ndege ya siku ya leo ambayo ilikuwa inatua kule kwenye barabara ya kutoka Malindi kuelekea kule Mombasa. Kwa sasa mtazamaji, hacha nitakomea hapo, lakini nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha kuhusiana na hiki kisa cha kusikitisha ambacho kimetendeka katika ile barabara ya kutoka Mombasa kuelekea kule jijini Nairobi. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.